Geni njoo mwenyeji apone. Hiyo ndo kauli ambayo tunaweza tukaitumia kwa kituo kipya kabisa cha habari hichi cha Crown Media ambacho kipo chini ya CEO Ali Sarehe Kiba, King Kiba. Kituo hiki bana, tangu kufunguliwa kimekuwa kikichukua magwiji wa habari na watangazaji na ma DJs kutoka kwenye vituo vikubwa. Mwanzo kabisa tulitambulishwa Dula Planet. Huyu ni mtangazaji ambaye amefanya vizuri sana katika kituo cha East Africa TV na East Africa Radio. Alipokea kijiti kutoka kwa mwanadada Salama binti Jabir, lakini pia hakuondoka peke yake, aliondoka na baadhi ya wenzie katika kituo hiko hapo. Usajili uliendelea bana, wakaanza kuchukuliwa kina Pablo kutoka pale kwa Manara TV, lakini kutoka kwenye hizi media kubwa Wasafi wamenyofolewa pia mtangazaji wao ambaye alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya sports Hans Rafael. Huyu ni bwana mdogo ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya michezo. Lakini Clouds hawakuishia kwa Mwijaku. Waliotangulia kwanza alikuwa ni DJ Diomi ambaye alichukuliwa, na hii ilikuwa mara tu DJ Diomi alivyotambulishwa kwamba ata switch kutoka kwenye kipindi cha XXL na kuhamia katika kipindi cha Jahazi kwenda kukava pengo la mheshimiwa aliyetutoka Captain Gardner G Habash. Lakini siku chache tu baada ya kutambulishwa kwamba atahamia katika kipindi cha Jahazi, na yeye akatangaza kuondoka Clouds Media. Lakini pia mtangazaji mwingine ambaye wamemchukua kutoka Clouds Media ni bwana mdogo anaitwa Nasibu Mkomwa. Huyu ni ripota wa habari za michezo, naye pia amechukuliwa katika kituo cha Clouds na kupelekwa katika kituo cha Crown Media. Watangazaji mbalimbali wamezidi kuvutiwa na kituo hiki na mpaka sasa hatujui nani atafata baada ya DC Mwijaku kuikacha Clouds na kuhamia Crown Media. Endelea kustay hapa kwa habari zote za burudani na sports utazipata, ila tu usisahau kulike, comment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Thank you.